Mimi nusu mtu nusu jini, mtu kazi Mandonga bwana.
Nusu mtu.
Nusu jini.
Bwana, tuambie kwanza muda uliotumia kwa ajili ya maandalizi, lakini pia kipi ambacho umekiona utofauti wa pambano hili na pambano lililopita.
Unajua kwanza, cha kwanza bondia anacheza naye ni mzuri, sio kumbeza, ni bondia mzuri ambaye kwamba alijipanga, na kama mara mwisho mlikuwa mnasema yuko anafanya mazoezi South Africa, lakini mimi niko Dar es Salaam na makocha wangu tuko tunafanya mazoezi. Kwa hiyo kikubwa mno nilichokiona kwa mpinzani wangu, tulimsoma game yake ya kwanza nilicheza naye mimi mpaka nikagongana naye kichwa, ya pili tena nikacheza naye baada ya kucheza na Namibia, niliangalia yote. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa sana nilijifunza kwamba kucheza naye vipi, na kama unavyoangalia mpinzani naye alikuja na staili ya tofauti, na kama unaangalia ile staili alipotea kabisa. Kwa hiyo nashukuru sana makocha wangu vitu walivyofanya na nimefanyia kazi.
Raundi ya 7 kushuka chini tuliona ngumi nzuri sana, lakini raundi zinazofuata alikuwa akikukumbatia sana, na mwisho wa siku watu wakawa wanasema Kidunda, jaribu kutia ngumi tembea, kutia ngumi tembea.
Unajua ngumi ni ujanja. Ngumi kwa sababu yule ni bondia mzuri, kwa hiyo anajua. Kwa hiyo mimi cha msingi nilichonafanya kweli ni kuwa na scroll point na mkumbatia, kwa sababu ni mbinu za ngumi kwamba na scroll point na mkumbatia kwamba kitu kabisa kwamba napiga najua napata. Kwa hiyo haina haja tena mimi kushindana naye, wakati raundi ya kwanza nimepiga, raundi ya pili nimempiga, raundi ya tatu nimempiga, raundi ya nne nimempiga. Kwa hiyo sina haja tena mimi ya kushindana naye. Natafuta nini? Natafuta KO. KO itakuja automatic. Ndio maana hata nilivyompiga ile sitaka tena kuforce kwa nguvu kutumia energy nyingi ya ngumi. Kwa hiyo nikawa natembea tu, Mwenyezi Mungu kama vikajalia tukampiga mpinzani wetu.
Mazoezini kitu gani ulikikazia hasa?
Mimi mazoezini nilikazia sana utundu, uongo wa miguu na macho. Ndio maana utaona mara nyingi sana niko na mdanganya miguu, anadanganyika na mguu, nampiga ngumi, akipiga na kwepa, nipo sehemu nyingine na kaa nacheka. Yaani ndio maana nilikuwa nacheza kwa kujiamini.
Pengine utofauti gani uliuona kwa Katompa hii leo tofauti na pambano ambalo lilifanyika mwaka jana?
Kwamba huyu jamaa alicheza staili kama mbili tofauti. Kwamba alicheza staili mbili tofauti, lakini kwamba kuna kila staili ikopo awini. Kila staili ikopo awini. Kwa hiyo tulimpa ile movement ya kusogea kunipata. Ndio kama unaangalia ngumi nyingi alikuwa anapiga hewa. Kwa hiyo iko kikubwa ambacho niliwini, nikajua kabisa kwamba siwezi nikasimama sehemu moja nishindane naye. Kweli ukiangalia kinguvu ana nguvu kupita mimi. Hiyo ni kwa sasa pale inatumika akili. Unaweza ukawa na nguvu nyingi lakini usiwe na akili. Kwa hiyo niliwini kwa mchezo ambao kutumia akili.
Pengine ukitoa faida pengine kwa mabondia wengine, udhaifu wake ulikuwa ni wapi Katompa? Udhaifu kabisa ambao ulikusaidia mapema kabisa.
Kwanza mimi endapo atacheza kama na Mtanzania mwenzangu, Katompa sio mtu wa kumpiga ngumi na kuganda hapo hapo, kwa sababu yeye anataka ukimaliza naye apige. Kwa hiyo kama ukimpa chance hiyo lazima atakupiga, kwa sababu anataka kile ukipiga ukimaliza yeye anaingia. Kwa hiyo hata mbinu yake hiyo nilikuja kujua haraka, ndio utaona niko napiga jabu. Kila akitaka aingie anakuta mimi niko mbali. Kwa hiyo alichanganyikiwa kabisa, nimtoa katika mstari.
Wanasongea, mapokezi yao yalikuwa makubwa sana, ulizaliwa hapa, pengine unafikiri ni baraka zimefanyika kwa hiki ambacho kimetokea leo?
Mimi kwanza nadhani nikasema hii ni baraka. Cha kwanza mimi nimefika Songea kwanza, cha kwanza nimeheshimu wazee. Kwa sababu huu kama uwanja huu nilipata historia yake, kumbe jina la mtu la mzee Songea. Kwa hiyo hawezi ukaja kucheza tu hapa bila kupata sisi wa Tanzania. Unaona mpaka nimegoa kofia ya uchifu. Kwa hiyo wenyewe kitendo nilichokifanya kwenda kule wakaniambia da, wewe utakuwa chifu wetu, na kweli wakanikabidhi kofia ya uchifu, na mimi nafurahia tendo nilofanya, nimewini, na hata wazee wangu watafurahia vile vile.
Pambano limetazamwa na watu wengi sana na Watanzania pengine wanataka kusikia kipi ambacho ulipanga kuwaambia baada ya pambano.
Unajua Watanzania sisi cha msingi na washauri Watanzania wengi sana tusitaki kubezana. Inatakiwa umpe moyo Mtanzania mwenzako afanye vizuri, sio kwamba unakopo unambeza mgeni, Kidunda mwezi Katompa. Je, unajua kiundani? Mimi ni bondia mzuri, nimecheza ngumi muda mrefu sana. Nimeanza katika amacha. Kwa hiyo nimekutana na bondia wa kila aina, wa kila aina, kila aina. Katompa sio kwamba alikusema kwamba yani mimi nimecheza bondia wengi, yani kiasi kwamba yani mabondia wengine sasa hivi wanacheza mabingwa wa dunia. Kwa hiyo Katompa sio kusema kwamba Watanzania waanze kunibezi, Kidunda kukutana na bondia mzuri. Sasa wale kwa wanasema hivyo na hisi leo watasikia aibu kwa walichomfanya Katompa wao.
Hizi kauli kwa namna gani zinaweza zikamvunja moyo Mtanzania ambaye anapigana kwa ajili ya kuiwakilisha nchi pia?
Unajua mara nyingi sana kama ukifuatilia sana mitandao unaweza ukavunjika moyo kwamba da, hawa washanibeza mimi, Watanzania wenzangu wamenikataa. Mimi nawashukuru sana Watanzania wenzangu waliko pwani pamoja. Hii ni zawadi yao, waangalie Kidunda kweli kafanya kitu gani. Lakini sio nzuri sana kujibezi sisi Watanzania. Kama hujikubali wewe atakukubali nani? Lazima tujikubali sisi Watanzania.
Kwa sababu tukijikubali sisi basi na mwingine atajikubali. Sasa wewe unanikataa mimi Mtanzania, utamsikiza Mkongo, yule Mkongo mgeni tukaja hapa.
Haya maneno yana afya kwenye michezo?
Mimi nawashauri kwa sababu michezo sio mimi peke yangu. Mimi sio mimi peke yangu, hata katika mpira timu yetu ya taifa wanaibeza. Kwa hiyo sasa tuwe na uzalendo wa nchi yetu. Lazima ukipende kipende kwanza kitu chako. Ukishakipenda chako mwenzako atakipenda. Wewe kama chako unakichukia cha mwenzako utakipenda. Mimi sina la kusema, ndio hilo tu basi.
Shukrani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.